Sa mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu.
E bwana, humu ndani hapana utulivu kabisa, hadi joto. Vipi, wewe usikii joto?
Kitengo baba, ha ha ha. Kitengo baba, ha ha ha. Kitengo baba, ha ha ha. Kitengo ooh. Kitengo baba, ha ha ha. Kitengo baba, ha ha ha. Kitengo baba, ha ha ha.
Samahani, naomba unipatie simu yako, kuna mtu nimpigie. Au basi nitamtafuta baadaye, kwa sasa hivi sipo sawa.
Ni nani?
Ni mtu tu ananisaidia mawazo. Alo Jo. Ehe, yani ndo nimetoka sasa hivi kuonana na mbuzi hapa. Ndiyo, yani nimehakikisha nimejaza zile kodi vile vile kwenye simu yake bila yeye kunishtukia. Ndiyo. Aya, sawa.
Vipi kiongozi? Mbona unashangaa, umeambiwa nini?
Nimetumiwa ujumbe kwamba Black Ninja washafika kijijini na watatuchoma visu, lakini tunahitajika tuigize kama tumefariki. Tusionyeshe dalili yoyote ile kwamba tunaigiza na tusionyeshe dalili yoyote kwamba tupo hai. Nadhani tumeelewana.
Ila kuwa makini, hakikisha jina la Dori, Nyawawa, Mama Hadija yanatendewa haki kisawasawa, ili ikifika kesho asubuhi nisikie misiba ya majina mazito na kijiji kizima kiwe na uoga wa kucheza kwenye njia za mwenyekiti.
Umepata pressure eh?
Yo, nakuwa hapa hapa leo. Uwezi ukanifanya mimi sina akili.
Kitengo baba, ha ha ha. Kitengo baba, ha ha ha. Kitengo baba, ha ha ha. Kitengo ooh. Kitengo baba, ha ha ha. Kitengo baba, ha ha ha. Kitengo baba, ha ha ha.
Hapo vipi mwenyekiti?
Hapo vipi mwenyekiti? Eh? Hapo vipi? Nafikiri kila kitu kiko sawa. Polisi tunashukuru kwa kutuamini. Ushahidi wote uko recorded. Na hawa ndo watuhumiwa wenu, mje muwachukue. Ila msisahau kupita humo ndani, maana ndo kuna maiti ya ukweli.
Mama kaa chini kwanza. Tulia.
Unajua hii taarifa imemfikia mkuu wa mkoa, hivyo amenipigia simu nije kufuatilia. Je, haya ndio mashamba ambayo wananchi wamepokonywa kwa nguvu?
Ndiyo mheshimiwa. Na sio hivyo tu, yaani isitoshe hatujalipwa fidia hata kidogo. Alafu pia kingine ameweka na ulinzi kabisa huku, hakuna mwananchi hata mmoja ambaye anaruhusiwa kuingia huku mheshimiwa. Na ikitokea ukaonekana huku unapigwa mheshimiwa, ikiwezekana hata kuuawa na uawa huku huku.
Aisee, kwa hiyo ndio unataka kusema mwenyekiti wa kijiji amefanya yote haya? Anapora maeneo ya watu na kuyagawa kwa matajiri?
Ndiyo. Yaani mheshimiwa mwenyekiti amekuwa ni mtu wa ajabu sana. Ana roho mbaya kupita kiasi. Na kwa cheo alichokuwa nacho na vitu anavyovifanya havifai kabisa. Yaani yeye dhuluma ndo sehemu ya maisha yake, uuaji, uonevu, yaani yeye ndo sehemu ya maisha yake. Na hata sasa hivi tunavyoongea hapa anashikiliwa na jeshi la polisi kwa sababu ya kesi hizo hizo za uuaji na dhuluma.
Sawa, ngoja tuone tutalimaliza vipi hili. OCD, mbona mwekezaji hadi sasa hajafika? Na tumempatia taarifa muda mrefu kwamba nitakuwa hapa.
Sijajua mkuu, lakini na imani tumsubiri, huenda muda sio mwingi akawasili hapa.
Itakuwa anatoka mbali, maana pia sio mwenyeji kabisa wa hichi kijiji.
Naelewa mheshimiwa. Hatuwezi kuangusha. Sisi tuko sawa. Samani nimefika eneo la tukio. Nitakurudia baada ya kumaliza. Okay. Shukran.
Mbona umechelewa sana bwana mkubwa, wakati nimekupa taarifa mapema kwamba nitakuwa hapa?
Kwanza naombe radhi Mheshimiwa DC. Na jiografia ninapoishi na huku kidogo ni mbali. Na kama unavyojua mimi ni mwekezaji na huwa na wenzangu ambao nafanya nao kazi za uwekezaji. Kwa taarifa yako nzito ni lazima niwashirikishe. Na vile vile nilivyoingia kwenye hichi kijiji, niliona moja kwa moja ngoja niende kwenye ofisi ya mwenyekiti wa kijiji. Maana yeye ndo mwenyeji wangu, ili nijue nimeitiwa nini na ikiwezekana niambatane naye kuja hapa.
Sikia wewe, umeniita DC kwa cheo changu, lakini inaonekana haujui maana yake. Mimi ni kiongozi mkuu wa serikali na mwakilishi wa rais katika wilaya. Nimeteuliwa na rais ili kusimamia utawala, usalama na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Sasa unaponiambia unampitia mwenyekiti, ina maana unadharau wito wangu mimi?
Hapana mheshimiwa, wito wako ni mzito. Ni lazima upate kigugumizi. Naelewa kwamba wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika wilaya yetu. Kwa hiyo unapopata simu yako ni lazima kidogo ujipange kuja kuonana na wewe mheshimiwa. Kwa hilo naomba nirudie tena, naomba radhi.
Kwanza tuambie, kile kiwanda kinashughulika na nini?
Kile kiwanda bado hakijaanza kazi, kipo kwenye matengenezo, na wakati wa kuzinduliwa ukifika, taarifa zitafika ofisini kwa taratibu zote za kisheria.
Mna uhakika kijaanza kufanya kazi? Mbona tumefika pale tumekuta mmeshaanza kuzalisha vinywaji. Tena vinywaji vyenyewe ni chapa za watu. Yaani kiwanda kimoja kinazalisha karibu vinywaji vya makampuni yote Tanzania.
Kwa hilo sina uhakika nalo, labda mafundi wapo kwenye majaribio. Mimi ni mwekezaji, siwezi kufanya kitu kama hicho.
Na zile mamilioni za nembo za makampuni ya watu ni za nini? Ina maana hiki kiwanda ni kwa ajili ya kuuza vitu bandia?
Hapana mheshimiwa, mimi ni mfanyabiashara na mwekezaji mkubwa sana hapa nchini. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Naelewa taratibu ya nembo ya mtu, chapa ya mtu. Na kama watakuwa wanafanya hivyo, nitafukuza mmoja mmoja wote. Ila kwa sasa siwezi kuliongelea hilo kwa sababu hata muda wa kukabidhiwa kiwanda bado. Ina maana siwezi kuliongelea hilo mheshimiwa. Kwa hilo siwezi kuungana nalo.
Wewe ni muongo. Habari za huu mradi zimetufikia na kabla ya kufika hapa tumefanya uchunguzi. Hivyo, baada ya kuangalia kiwanda chako, nimekuja kuangalia maeneo ambayo umechukua kwa nguvu kwa ajili ya huu mradi wako. Sasa, ni utaratibu gani unaotumia kudhulumu mashamba ya wanakijiji? Hivi kwa nini mnafanyia hivi wananchi? Na kama wewe ni mwekezaji mkubwa, si unajua sheria za umiliki wa ardhi?
Siwezi kufanya hivyo. Na ndio maana nitaka kuja na mwenyekiti hapa. Maana yeye ndiye atakuwa ameufanya huu mchezo. Nilimpa fedha za kulipa fidia wananchi wote. Na kama kufanya ameyafanya yeye. Hivi unavyoniona nilikuwa nikitoka hapa nende nikamfungulie kesi. Mheshimiwa, sisi wawekezaji lengo letu ni kusaidia serikali kuondoa hii chachu ya ajira. Nimekuja kuwekeza. Yaani kiwanda hata kwako ni fahari kwa sababu kipo kwenye wilaya yako.
Utaratibu unajulikana bwana mkubwa, na huyo mtu unayemzungumzia ameshakamatwa kwa sababu ya michezo ya udanganyifu. Sasa ndugu zangu, sina cha ziada. Nimekuja kwa uwazi na mmeshuhudia majibu ya mwekezaji yanavyopandana. Kwa hiyo naondoka naye, mengine ataongea kituoni. OCD, tuondoke naye huyu.
Okay, sawa.
Ima, hii inawezekanaje?
Salma. Usogea kwanza. Salma. Sogea basi wewe. Salma. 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 Salma mdogo wangu.
Salma. Salma.
Jamani, poleni kwanza, msije mkazima wote hapa mkaisha. Mimi na Ima ni wazima wa afya, hakuna aliyokufa. Huu ulikuwa ni mpango wa chama cha ukombozi, kukomboa wananchi wake. Hivyo basi, rudisheni machozi ndani na mfurahie.
Ima, usirudie kufanya hivi jamani. Tena kwa pressure mimi.
Samahani sana mpenzi wangu.
Yaani wewe Ima una kesi na mimi. Yaani wewe kunifanya nilie kama mbwa kweli? Eh? Unataka kutua kwa pressure? Hebu njoo mpepee mwenzio asije kafa kweli.
Sawa. Sawa.
Salma.
Salma.
Mweke vizuri sasa watu wameataka wewe haya.
Nilikwambia kaa mbali na mke wangu Kijiko. Bado ukawa unanichukulia poa. Sasa tambua mimi na wewe ugomvi wetu bado hujaisha.
Kaka, kipigo kinatosha. Yaani hapa nilipo nimetoka hospitali, nimekaa siku 3 mfululizo. Naomba yaishe, nitakaa mbali na mkeo.
Yaishe? Yaishe, unakumbuka nilikwambia nini baada ya kukutana? Yaani kila tutakapokutana mimi na yeye nini kinatokea? Si nilikwambia kila tunapokutana mimi na yeye ni kipigo tu Kijiko? Si nilikwambia kaa mbali na mke wangu, bado ukanichukulia, bado ukawa unaendelea kutembea na mke wangu Kijiko. Eh? Sasa kwa taarifa yako, baada ya fumanizi mke wangu ameomba talaka na amekimbia nyumbani. Kijiko, mimi nakuoa wewe mzee. Yaani wewe unakuwa mke wangu Kijiko kuanzia hivi sasa.
Mama we. Hey. Yaani unioe? Ah. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani ndugu yangu, muogope Mungu basi.
Umenigombanisha na mke wangu, ulikuwa unataka nini? Si unataka wewe ndio uwe mke wangu? Oya Kijiko, mimi naoana na wewe.
Hey, hey. Mama we! Mama we! Mama, unataka kwenye mchono. Mama we! Mama we!
Kaka Ima, kwa nini utufanyie hivyo wenzako?
Jamani, si nimwambia ilikuwa michezo. Na sio mimi tu, maadui wote wa mwenyekiti usiku wa jana ulikuwa wa maigizo ya kuuana. Hadi huyo Nyawawa alikuwa amechomwa kisu.
Sasa ndo mama Hadija tuambie sisi wewe umekufa? Alafu unachekelea tu kaka Ima. Jamani. Hivi kwenye jambo zito kama hili kaka Ima, umeshindwa kutushirikisha sisi ndugu zako? Unataka nini wewe? Eh? Au ulikuwa unataka kutuona tumetangulia kabla yako wewe au?
Hata mimi kanishangaza. Unaona kabisa wengine hali zetu hizi ni checheme. Wewe tena unataka utuongeze pressure. Unataka tufe?
Jamani, mbona povu linatoka hivyo? Kwani hata ikitokea mimi nimekufa, si maandiko ya Rabana hayo?
Ulichokifanya Ima sio kitu kizuri. Waombe msamaha ndugu zako hawa. Ungeua kwa pressure.
Aya jamani, nisameheni mie. Nimekosa tena sana.
Sawa. Ila hiyo taarifa itachelewa sana kunitoka kichwani.
Jamani, ni jambo zuri familia kusameheana, lakini mimi pia na dukuduku langu moyoni.
Ehe, lipi hilo?
Msemo kweli, mpenzi wa Mungu, mimi siko tayari kuishi bila Salma jamani.
Yaani kwamba unamaanisha nini Baruti?
Naombeni mnisamehe kwa yote niliyowafanyia ili nibaki na Salma.
Nisikilize Baruti. Yaani mimi kwa upande wangu siwezi kumruhusu mdogo wangu aende tena kuishi maisha ya mateso pale kwenu kama mwanzo. Yaani hata kama kaka angekuwa amekufa kweli, mimi mwenyewe kwa upande wangu yani ningepambana jinsi ninavyoweza, ningemlea huyu, ila siwezi kuruhusu. Nikwambie tu ukweli, yani siwezi.
Jojo, huyu Salma mnaweza kama mnamsukuma tu kwa mawazo, lakini akili yake yote ipo kwa Baruti. Na itatokea siku atakuja kutoroka hapa. Na kingine jamani, samahani kama nitakuwa nawaingilia. Ila ukweli ni kwamba huyu Salma anamhitaji sana Baruti kwa kipindi hichi cha ujauzito. Na kizuri zaidi, mwenyewe anamtaka mtu wake kwa upendo tu.
Dishani, taratibu mama eh? Tena nenda taratibu. Bado hujaolewa na kaka Ima wewe. Kwa hiyo usituamulie sana kwenye maisha yetu.
Jojo, hebu nisikilize. Na naongea kama mkubwa sasa. Mimi kwa upande wangu nimemsamehe Baruti tena kwa moyo mmoja. Na namruhusu binafsi aondoke na Salma wake. Kwa sababu ni mara nyingi sana amekuwa ni mtu wa kujitoa katika familia hii. Na sio kwa Salma peke yake. Mara ya mwisho usiku wa jana tu mmemwona jinsi alivyokuwa akinihangaikia. Kwa hiyo sioni sababu ya kumkazia sana. Ikiwa mwenyewe ameonyesha nia ya kutaka kusamehewa. Jamani, kuomba msamaha ni moja. Ila kuonyesha nia ya kutaka kusamehewa ni jambo lingine kabisa. Hivyo jamani, naombeni tu tumsamehe.
Au Salma unasemaje?
Hata mimi pia nimemsamehe.
Sawa. Kama wewe mwenyewe umemsamehe, mie ni nani nisimsamehe? Ndio nishamsamehe hivyo tena.
Sikutarajia kama ungeweza kuyafanya yote haya, ila ilibidi nikuamini tu,
Ilikuwa ni ngumu sana, lakini ilinibidi kufanya kwa moyo wangu wote ili nifanikiwe.
na tumefanikiwa. Hongera sana Doli, na naimani saizi kijijini ni sehemu salama.
Ndiyo, kijiji cha kazi ni sehemu salama kabisa. Japokuwa sikutegemea kama itaishia hivi.
Kivipi?
Nilitegemea utarudi na kuwa mwenyekiti.
Haikuwa ndoto yangu, na siwezi kuacha ninachokipenda nikafata hasira zangu, kwa sababu hasira huisha, ila upendo huishi milele.
Lakini nimepigania sana ili uje tukae wote hapa kijijini. Jo, bado nakupenda.
Sijui kwa nini, ila moyo wangu unashindwa kukurudisha moyoni. Nilikupenda sana Doli, lakini uliondoka moyoni ile siku nilipogundua una mahusiano na baba yako.
Nimejaribu kila njia kukuonesha najutia. Kwa ajili yako nimefanya vyote ili uridhike. Naomba usifanye maamuzi makali. Moyo wangu haupo tayari kuyapokea.
Doli, labda wakati mwingine na siku nyingine, lakini wakati huu moyo wangu umeshindwa kukurudisha. Sitaki niwe na wewe kwa sababu nakuonea huruma. Nitakuwa mtumwa Doli, ila baki ukijua kwamba nilikupenda sana.
Kaka, tuondoke, muda umetuacha sana. Alimbene tuyatusangalikiziliko.